2022 ni Aishi Salum Manula,
Goalkeeper wa Simba Sports Aishi Salum Manula ametangazwa kuwa golikipa bora wa mashindano haya akiwa hajaruhusu kufungwa hata goli moja katika mchuano huu.
lakini pia
Nikukumbushe tu Simba ndio timu ambayo haijaruhusu goli katika mchuano hii, na huu ni ubingwa wao wa 4 wa Kombe la Mapinduzi.
mfungaji bora wa mashindano haya, mfungaji bora wa mashindano haya
Azam FC ambao wamepoteza mchezo leo kwa kufungwa goli 1-0 uliofungwa dakika 56 kwa mkwaju wa penalty kupitia Meddie Kagere.
naye atazawadiwa jumla ya shilingi milioni 1 na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, naye ni Meddie Kagere kutoka Simba Sports Club.
Meddie Kagere wenyewe umechukua mara 5, ni mabingwa wa kihistoria ya michuano hii. Wakati
Yote ni mchezaji
mchezaji bora wa mashindano haya ni Meddie Kagere wa Simba Sports, lakini pia ni mfungaji.
Osman Sakho kutoka Simba Sports Club. Huyu ni mchezaji bora wa mashindano haya
Kagere ni mfungaji bora wa mashindano haya, wakati Osman Sakho akiwa ni mchezaji bora wa mashindano haya.
ambaye naye atakabidhiwa jumla ya shilingi milioni 1. Wakati Osman Sakho akipokea zawadi na kupiga picha na Mheshimiwa Rais, tuna zawadi kwa medali za washindi wa pili au second runner.
Ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamefanya vizuri sana katika michuano hii. Anakabidhiwa zawadi yake pale na Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi.
Hawa ni Azam Football Club ambao nao watapokea pesa taslimu za Kitanzania shilingi milioni 15, na medali hizi zitavikwa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr.
Tukio linalofuata sasa ni la ugawaji wa medali kwa mshindi wa pili ambao ni Azam FC ambao wamepoteza mchezo huu, pamoja na tambo zote za kujitamba kwamba Simba ni vibonde wao vya kihistoria katika michuano hii kutokana na kucheza nao fainali mara nyingi zaidi na kuwafunga mara nyingi, lakini leo wameshindwa kuendeleza ubabe na kujikuta wanapoteza kwa kufungwa goli 1-0.
Hussein Ali Mwinyi, lakini Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar, na Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya wizara hii ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, Mheshimiwa Tabia Maulid Mwita.
Goli limefungwa dakika 56 kwa mkwaju wa penalty uliopigwa na Meddie Kagere. Lakini lawama wengi wanampelekea golikipa wao Azam FC Kigonya ambaye alicheza faulo isiyokuwa na lazima, sababu mpira alikuwa tayari kashaumiliki.
Tafadhali timu ya Azam FC kwa heshima tunaomba isogee.
Au wachezaji wa Azam FC wakabidhiwa medali za mshindi wa pili. Wamepata jezi za Simba kwa sababu ni fair play, uungwana michezoni.
Wakati Azam FC wakivikwa medali, kwa heshima kubwa timu ya Simba Sports Club, bingwa wa mashindano haya Mapinduzi Cup 2022, wakijitayarisha kwenda kupokea mzigo wa fedha taslim 25 milioni za Kitanzania, lakini na medali kwa wachezaji wote zitakazokabidhiwa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr.
Wamebadilishana jezi na wachezaji wa Simba, Tepsi Evans akiwa na jezi ya Osman Sakho, Mudathiri Yahya akiwa na jezi Aishi Salum Manula.
Hussein Ali Mwinyi, lakini pia Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar, na mwenyewe Mheshimiwa Tabia Maulid Mwita, waziri mwenye dhamana hii ya habari, vijana, utamaduni na michezo.
Kwa washindi Simba Sports ndio mabingwa wa Kombe la Mapinduzi kwa mwaka 2022 baada ya kuibuka na ushindi wa goli 1-0 iliyofungwa dakika ya 56 kwa mkwaju wa penalty uliopigwa na Meddie Kagere. Pablo Franco akibebwa juu juu kwa furaha. Hili ni taji lake la kwanza akiwa Msimbazi. Simba nayo imelipa kisasi cha mwaka 2019 ambapo walifungwa pale Gombani katika mchezo wa fainali na Azam FC.